Kusema kwamba unatoroka mzee wako kwa sababu analewa ni enough? Inatosha?
Sasa kama analewa na yuko responsible kwa nyumba, huyo ni mwanamume ama ni nini?
Yeah, sijasikia story ya responsible mahali. Mimi nimesikia.
Kumani, unajua pombe, wacha nikwambie, pombe inakuja na responsibility.
Mm. Mm.
So kweli kweli huwezi kuniambia Boni si nani uniulize, mimi nisha deal na walevi wengi kwanza.
Mm. Nakupinga kwa kinywa kipana. Ushadate walevi?
Si,
Mm.
unajua once mtu akisha focus kwa pombe Boni, hata pesa ya chai hawachi pale nyumbani.
Mm.
Mimi nakwambia.
Let me tell you, Cynthia, mimi najua watu ambao hata wengine ni marafiki zangu wanalewa, lakini they are very responsible.
Yes.
Unapata mtu, unaona, unapata mtu ana make sure kwamba kwake kuna chakula, watoto wako shule, mke yuko salama, lakini anakunywa sana.
Labda uniambie mwanamke.
Eh?
Labda uniambie mwanamke ambaye anakunywa. Ndio anaacha kama wanaume wengi asilimia nyingi kubwa kama 90 hawaachi.
Hapana, nasema mwanaume. You cannot say wale ambao ni walevi si responsible. No, no, no.
Si responsible wengi, ndio nimekwambia wengi, sio wote.
Mm-mm.
Unaona sasa wale ambao umewataja ni ako ka asilimia ambacho kimebaki hicho.
Mm. Mm. Kwani ni nini? Kwani wanakunywa mafuta ya ndege?
Sasa mtu akisha focus kwamba leo tena ni Friday, si ndio?
Mm.
Sasa wengine wao wanakuja nyumbani Sunday.
Mm.
Wacha hiyo saa 5 usiku, Sunday ya saa ameenda, yani amenunua mizinga, amekunywa kule, amesahau familia huko.
Mm.
Unaona? Kwa sababu mimi kama mwanamke Boni, siwezi kutoroka nyumbani kwangu kama mume analewa lakini anashughulikia masuala ya nyumbani.
Msikilizaji, bwana huyu anasema kwamba mke wake alimtoroka Disemba kwa sababu anakunywa pombe sana, ama alikuwa anakunywa pombe sana, na mke akatoka Shags, amekuja Nairobi, hajulikani yuko wapi, hawaelewani.
Disemba ehe. Yes.
Na mimi nashangaa kama ulevi ni sababu tosha ya mke kumwacha mume. Mi najua unfaithfulness kama na kuplay sawa, lakini ati kwa sababu nalewa uniache, is that enough?
Kweli kweli.
Kwa nini usinisaidie ni reform?
Lakini nani umesaidiwa mara ngapi?
Unajua kuna tabia ambayo kureform si rahisi, kama tabia ya wanawake. Hiyo kureform si rahisi sana, si rahisi.
Boni.
Lakini pombe watu wanakunywa na wanaacha.
Wewe wasema tu hapa. Hujapata mtu ambaye anakuja amechafuka, ametumbukia ndani ya nini, amekuja saa 5 usiku, umesema umechoka.
Ni mzigo wako, ni mzigo wako. Hata wewe mwanadada una weaknesses zako ambazo huyo huyo anazivumilia.
Hey, hapana, mtu mzima. Unasikia?
Sasa kuacha mwanaume kwa sababu ya pombe, mimi sioni kama inatosha.
Ah, hiyo inatosha.
Yeah. Na labda kama uko pale unaweza kutoa maoni yako, tueleze kama ni haki kweli mwanadada kuacha mwanaume kwa sababu ya pombe, na kama ulimwacha wako kwa sababu ya pombe pia, ama uliachwa kwa sababu ya pombe, unaweza kupiga simu na utueleze.
Inatosha Boni. Pombe. Unatuelezea basi kwa 0700176699, ujumbe mfupi 20154, anza na neno taifa.